Leo ninataka kuongea juu ya wazee. Ni wazee wa aina gani ambao wanakaa katika lango la maisha yako, the elders at the gate. Na Biblia inatambua ya kwamba wazee kutoka kitambo walikuwa wanaruhusiwa kukaa katika malango. And when you read, sijui kama uko na Bible ya Kiswahili hapo Judith, if you read the book of Lamentation chapter number 5, na kwa sababu uko hapa na mimi niko hapa na umekuja nikusaidie, na pia na wewe unisaidie. Usisahau umekuja nikusaidie na wewe unisaidie. Ambia jirani tumekuja kusaidia pasta. Si ungeukie jirani mwambie tumekuja kusaidia pasta na pasta atatusaidia. Amen. Lakini kuna kitu kizuri Mungu ameweka ndani yangu na ninaomba unisikilize tu mahali popote ulipo, hata wale wananiona kwa TV, wale wananiona katika mitandao pia, ukapate kukubaliana na mimi sana ili nikusaidie. Ninaambianga watu hivi, kitu ninajua na hii atusimbishane na wewe. I offer solutions to spiritual problems. If you have any spiritual problems, wacha kushinda ukisema ati kulienda kukawa. Just come. Na ukitaka Mungu akusaidie katika hii maisha, usiambie Mungu nipee pesa. Mungu huenda atakufrustrate kwa maana atakupatia pesa. Ambia Mungu ukianza kuomba, my God, give me solution to the problems of people. Ukiambia Mungu akupatie solution ili wale watu watakuja kwako wakiwa na shinda na wewe uwapatie solution, maisha imebadilika. Kama wewe ni mfanyibiashara, offer solution to the problems of your customer. Kama ni Njoki unauza, wewe uko na chemist yako. Mimi ningekuwa na chemist ningekuwa sasa naenda na V8. Juu hiyo ni solution na offer kwa watu. Watu ni wagonjwa saa hii. I'm telling you the truth. Hata wakikataa kununua bado ni wagonjwa. Mimi ninaombanga Mungu kila asubuhi, namwambia allow me today to become a solution to everyone who has a spiritual problem and also physical problem. And I'm telling you, leo nikikuombea ndio njue mimi ni nabii, au make sure utaleta mwingine niombee, kwa maana utasaidika na wewe utaleta mwingine aliye na shinda kama wewe. Huyu mzee aliletwa na rafiki yake, nilimsaidia, akakuja nikamwambia na niletee huyo kijana nimuone. And I want to testify, I have a testimony. Mimi nikipata washirika kama hii ushuhuda ninatoa, mama mmoja wa hapa Thika, sitamtaja, nimemuombea. Nilipoombea huyo mama akasaidika na akanielezea vizuri, akaniambia niko na mchungaji na tuko na kanisa na mimi nimekuja unisaidie na nirudi kanisani yetu. Nikamwambia napenda watu kama wewe wanaongea ukweli, wengine wananidanganyanga tutakuwa pamoja na siwaonangi. Nikamwambia wewe nitakuombea usaidike, ukuwe na ushuhuda kule utaenda. Huyo mama nilimuombea, na nilipomwombea njia zikafunguka, mama akabarikiwa. Mama akabarikiwa, akaangalia pasta wake vile pasta anang'ang'ana. Mama akaita vile pasta anaitanga watu, mama akaita pasta, akaambia pasta, nataka nikusaidie. Na ni pasta wake ambaye anasimama kwa madhabahu. Akamwambia pasta, nataka nikusaidie. Pasta akashindwa, nini huyu mama anaweza nisaidia na mimi ndio naombeanga? Akamwambia ni sawa. Walipomaliza ibada on Sunday, akamwambia pasta, nitakwambia kitu na ninakuamini na usikatae. Akamwambia niambie. Akamwambia kuna pasta mwenzako na kupea namba yako, na siku hizi vile unasema biashara yangu iko nzuri, mimi nilienda nimejificha, huyo pasta akaniombea, biashara zimefunguka, watoto wengine wamesafiri ng'ambo, na ndio unaona nakuleteanga pesa. Naamini hiyo ni mtumishi wa Mungu, na tafadhali Shika hii namba mupigie, na kile atakwambia fanya. Pasa huyo pasa akupuuza. On Monday, hii Monday tulikuwa tunatengeneza njia hapa, pasa akafika mapema akaningojea, akakuja akaniambia mashinda zake. Tukiongea na akaniambia, na mama mshirika wangu ulimsaidia, ameniambia na akaniambia utanisaidia. Ile ushuhuda niko nayo ni huyo mama ameona Mungu akaendea pasta wake akamwambia, kuna mahali nimeenda na nimesaidiwa na mtumishi na ameniombea biashara imefunguka, ameniombea watoto wangu wawili wameenda ng'ambo, na leo pasa sisi hatuna shinda, hatuna mandeni. Mama akamwambia hata tunapanga kujenga sasa hapa Thika, kwa sababu tumekutana na mtumishi wa Mungu. Nauliza, ni wangapi watasaidika mpaka wasaidie watu wengine? Huyo mama aliposaidika ameona hatasaidika peke yake. And that is why I'm very proud to say I offer solutions to them that carry problems. So if today you have come with your problem, you are in the right place. Na ninataka tu uamini vile ule mama aliamini. Na leo ukiamini, kilio kimefika mwisho. Leo ukiamini, maisha yako itabadilika. Praise the name of the Lord. I want to prophesy in the name of Jesus ya kwamba yeyote anahakikisha unateseka, kila msioka wa majini katika maisha yako ajipange leo, kwa maana anakuachilia. Hata kama umefungwa na mama yako, umefungwa na baba yako, umefungwa na kasini yako, umefungwa na anti yako, be ready to be set free in Jesus mighty name. Nilikuambia deliverance ni opposite ya kucapture. If you are captured through witchcraft, you are being delivered by the power of the Holy Ghost. Kwa maana huwezi ukafungwa na tukakaa nyumba moja. Na vile utafunguliwa, hata mimi nitafunguliwa. Na vile utaona Mungu, hata mimi nitaona Mungu. Kwa maana na mimi ninamhitaji huyu Mungu. Ninahitaji kumjengea madhabahu nzuri. Ninahitaji kuwa na nyumba ambayo watu wanakuja. Imagine mungekuja leo niwe nimebarikiwa. Nasema wale wana haraka walale kwa zile nyumba ziko pale na chakula wapewe free. Ta imagine. Ta imagine, hebu za jirani mwambie huyo ni pastor wangu. Kwa hivyo si unaona hata mimi nahitaji Mungu. Nitoke kwa mambati niende mahali pazuri. Kuna mahali nataka kusoma Lamentation chapter number 5. Na kama utasoma fluently, eloquently, you can read the whole of the chapter from verse number 1, lakini tusome na Kiswahili. Najua ni mzungu lakini soma tu na Kiswahili na utabarikiwa.
E Bwana, kumbuka yaliyotupata.
Nataka usikilize hiyo maombi. Kama unadhani kuna kitu imekupata, sikia, huyu ni Yeremia analia, inaitwa kilio cha Jeremiah ama Jeremia. Sikiliza maombi yake. Kama unadhani umeletwa na shinda, sikia shinda ingine pale. Anza.
E Bwana, kumbuka yaliyotupata. Utazame na kuiona aibu yetu.
Tazama, Jeremia anaambia Mungu, tazama uone aibu yetu. Wakati una mandeni uko na roho ya aibu. Wakati umasikini unafungiwa nyumba, unaenda kwa ploti, kila mtu anajua umefungiwa nyumba, hiyo ni aibu. Yeremia analia, anamwambia tazama aibu yetu.
Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni,
Urithi wetu si wetu tena, umechukuliwa na strangers.
na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri.
Nyumba zetu zinakaliwa na makafiri. Makafiri ni watu hawajaokoka, ni those people who stand against your God.
Tumekuwa yatima waliofiwa na baba,
Sikiliza, na unjua akiongea hivyo si watima. Yaani uko na baba lakini baba yako hakusaidii. Baba yako badala ya kusaidia hata anakuomba pesa. Kwa hivyo ndio maana Yeremia anasema tumekufiwa na mababa, sisi ni mayatima.
mama zetu wamekuwa kama wajane.
Na mama zetu si wajane, wamekuwa kama wajane. Kumaanisha wives Unakuta mwanamke, uliza mzee ako wapi, atakwambia mzee aliokota tunguo twake
Kaenda.
Haya. Ama kazee kako tu hapo kana kujwanga kutoka asubuhi mpaka Sio anafanana tu na yatima na mjane.
jioni.
Endelea.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha.
Yaani hata kukunywa maji, ukiona vile mvua imenyesha, maji angalia kule sewage, kila mahali kuna maji. Lakini ukitaka maji safi ya kukunywa lazima utoe Ukweli ama uongo?
pesa. Kweli.
Ukitaka maji safi, wacha hii unakanyanga barabara. Wacha vile unaniambia sina hii na sina hii. Kumbuka hata maji ya kukunywa imengeuka. Chupa moja ni 20 bob. Na hiyo ni ya mtu, ni ya common man. Sasa watu wengine chupa unakuta ni 100. Sasa unajiuliza ni maji utakunywa ama ni chakula utakula? Unaamua tu ukule chakula na upite na ya kanju. Anza zitatibiwa baadaye. Endelea.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa.
Nani anunui makaa siku hizi? Kuni maji vile ziko nyingi. Haya, na Yeremia alijua kuni zitauzwa. Siku hizi ngazi ishe ndio ujue ngazi ndio kuni zako. Hebu geukia jirani mwambie na kweli hata kuni tunanunua.
Hata kuni tunanunua.
Sikupika ni ngazi. Yeremia anasema kimeumana, hata kuni tumeanza kuuziwa. Imagine kule ushangu wazazi wetu kitambo walikuwa na kuni mpaka hata unakuta zimeozea kwa fence. Lakini siku hizi kuni ni kununua. Na kama hujajua, enda kwa nyumba uangalie ngazi yako imefika wapi, uone uko karibu kununua kuni. Endelea.
Watufuatiao wako juu ya shingo zetu.
Sasa wale wanatukimbiza, Yeremia anasema wako kwa shingo. Ni kama umeshikwa shingo, unaambiwa pitia hapa, pitia hapa. Kumaanisha you are doing the right place at the wrong place or the wrong thing at the right place. Umeshikamatwa shingo, unapitishiwa mahali hutaki kupitia.
Tumechoka tusipate raha yoyote.
Wangapi wako na raha? Hata vile nawaangalia hamuna raha, msinidanganye. Ukitaka kuwa na raha, kuwa na kakitu kwa mfuko na ka M-Pesa kana read 430,000, alafu ka account umeishiwa kako na 10 million. Saa hiyo unaangalia watu, furaha itakuwa. Lakini hata vile mnaniangalia hamuna furaha. Kwa hivyo najua ni msoto. Endelea.
Tumewapa hao wa Misri mkono na washauri nao ili tushibe chakula.
Lazima uinamie mtu mwingine ndio upate chakula. Na lazima saa zingine ufanyishwe kazi hutaki kufanya. Unajua hii kazi nafanya ni mbaya, lakini unavumilia ndio upate kitu ya kuweka kwa tumbo. Tumewainamia wa Misri.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako.
Na wazazi wetu ndio walikuwa namba 1 wa kusini, wa kutenda dhambi. Wazazi wetu ndio walienda kwa wanganga wakatoa ng'ombe wakachinja, lakini wakakufa. Lakini na sisi,
Na sisi tumeyachukua maovu yao.
Sasa maovu yote ni sisi tumebebeshwa.
Watumwa wanatutawala.
Watumwa wanatutawala. Watu wanatoka nchi za nje wanakuja kuwa bosi wetu. Kama hutaajiriwa na mtu mtumwa anakuja, tunawaita mainvestor. Unasikia tu mtumwa amekuja kwa nchi ya Kenya, unaenda kuuliza kazi, anakwambia kama hapana nataka kazi konda. Wewe unjue mtumwa anatutawala kwa nchi yetu yenyewe.
Hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Sasa Yeremia wakati wake hakukuwa na mtu wa kuokoa, lakini nyinyi mko na mtu, si niko hapa?
Exactly.
Yeremia anasema na hatuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu.
Kukula chakula. Mimi naambianga wamama hivi, mzee jioni akikuletea 200 shukuru. Anapata pesa kwa wewe ukikuta wanaume ile kazi wanafanya ndio wasomeshe watoto. Unakuta anapandisha mawe ya 9 by 9 kwa ngorofa ya 7 akiwa ameibeba anji hivi. Ndio njue kuna shinda. Kitambo uweke shilingi kwa mfuko, mikono inakaa kuroko ndai juu ya ile kazi unafanya. Tunapata chakula kwa kuhatarisha nafsi zetu.
Kwa upanga Wa nyikani, kwa sababu ya upanga wa nyikani.
Kwa sababu ya upanga wa nyikani.
Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuu.
Hata usiende kujiangalia kwa mira hiyo, utajiangalia baadaye. Sisi hatukuumbwa weusi, ngozi yetu ni nyeusi kama nini?
Tanuu.
Juu lazima uchomeke na jua ndio ukule.
Kwa sababu ya hari ya njaa ituteketezayo.
Na njaa nayo hiyo hatuongelelei. Unasikia mtu anasema nakulanga one meal per day. Nao ni budget. Ukiomoka utakuwa unakula asubuhi, unasahau saa 4 unakula, saa 7 unakula, saa 10 na jioni, na ukilala tena unakula.
Exactly.
Amen.
Amen.
Lakini tunakula kwa kuhatarisha nafsi zetu.
Huwatia jeuri wanawake katika Sayuni.
Sasa wanawake nao angalia vile wamama wanateswa. Wewe kama ni mwanamke ani tu vile uko, uende ukaombe kazi na ukute mbosi mzuri. Unasikia siku hizi mbosi anakuambia ukitaka kazi lazima nilale na wewe, si ndio wanasema siku hizi?
Yes.
Na tusiongope, tuongee ukweli wa maisha. Ndio maana unasikia wanawake wetu wako na shida. Endelea.
Na mabikira katika mji ya Yuda.
Mabikira wako juu ndio wapate kazi lazima wafanyiwe maneno.
Wakuu hutungikwa kwa mikono yao, nyuso za wazee hazipewi heshima.
Na siku hizi unakumbuka kitambo ukikutana na mzee ulikuwa unasimama kando api, lakini siku hizi mzee anagongwa na kijana anaambiwa mzae nukwifaga. Siku hizi wazee hawapewi heshima.
Vijana huyachukua mawe ya kusagia na watoto hujikwaa chini ya kuni.
Ina maana ya kwamba vijana, the Gen Zs, vijana wanasukumwa na hali ya maisha, wanafanya kazi sio yao. Kwa mfano, kila mtu kijana anatamani kutoka Kenya akafulie watu manguo nje. True or false?
True.
Wakiwa na potential ya kuanzisha mabiashara na kushikilia uchumi, lakini kwa sababu ya ile shida tuko nao, vile Biblia inasema vijana uingia ni kama ile kazi ya madharau ya kuokota kuni. Vijana wanatumika vibaya.
Wazee wameacha kwenda langoni.
Sasa hiyo ndio message yangu itatoka hapo. Sikiliza kule wazee waliacha. The elders ceased. Wazee waliacha kwenda malangoni. And I want us to understand the secret at the gate. Ndio ujue ni siri gani iko kwa mlango na wazee waliacha kwenda malangoni. Endelea.
Wazee wameacha kwenda langoni na vijana kwenda ngomani.
Na vijana kwenda ngomani.
Furaha ya mioyo yetu imekoma.
Sasa kama wazee hawaendi huko, utafurahia ukifurahishwa na nini? Furaha ya mioyo yetu imekoma.
Machezo yetu yamegeuka maombolezo.
Na machezo yetu imegeuka kuwa maombolezo.
Taji ya kichwa chetu kimeanguka.
Taji, the crown has fallen from our head.
Ole wetu kwa kuwa tumetenda dhambi.
Woe to us, for we have sinned.
Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia, kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni vyema. Kwa ajili ya mlima Sayuni ulio ukiwa, mbweha hutembea juu yake.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuita Ebeneza. Wazee walingoma, waliacha kukutanyika katika malango. Mungu wa mbinguni, ninajua ya kwamba watu wa maana watatokea katikati yetu, na ninajua watu walio na maono, watu ambao Mungu utaenda kuinua siku ya leo, ni watu ambao watakuwa wa maana katika jina lako hapa duniani. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Uinuliwe na upewe sifa. In Jesus' name we pray. Watu hatutawatambua kwa pesa. Saa hii ukiambiwa uniletee mtu wa maana, mtu aliye na pesa, mtu ambaye anaeleweka, kila Kila mmoja ataenda aniletee yule mtu ana mapesa, uniambie, "Meet my friend, this is my friend." And I'm believing, trust in God ya kwamba kila mtu angependa aende kiwango kile ambacho Mungu anakupeleka ama atakupeleka. Wakati nilikuja Thika na nikaanza maombi, nilikuwa tu ninashikilia imani, sikuwa na kitu, sikuwa na pesa, na nikashikilia tu mahubiri na mafundisho, maombi na kufunga, wakati ambao sikuwa najua ni kwa nini ninafanya hivyo. Na mimi nilipokuwa ninaingia katika mji wa Thika, Thika ilinikataa. Ukweli ni ya kwamba Thika ilinikataa. Vile hata wewe leo mahali unakaa unakataliwa na maisha. Unakuta kile kijiji unakaa kinakukataa, ile mji unakaa inakukataa, ile inji unakaa inakukataa. Na hakuna kitu kinasumbua moyo kama kukataliwa na mahali unaishi.
True.
Na ukianza kukataliwa na mahali unaishi, rendi inaanza kukosa. Ukianza kukataliwa na mahali unaishi, kazi inaendelea kukosa, chakula inakosa, pesa inakosa, marafiki wanaanza kugeuka na kuwa maadui. Hapo ndio unajuanga unakaa katika nchi inayokukataa. Na hapo ndipo kama mtu wa Mungu ninaingia katika ulimwengu wa rohoni, alafu nina download maisha yako, ninaiweka katika meza, alafu ninaichambua ili Mungu akanipatie direction. Maybe umekosa direction. Maybe ni baba yako, ni mama yako, ama ni watu wanaokaa karibu na wewe. And I want to thank God because a day like today, you are seated where you are seated for me to get a clear revelation concerning your life. And I have come to tell you the way out of that problem. Nikwambie, hiyo shida unapitia, it was not meant to finish you. It is just but a challenge. At the end of the day, you are going to come out in Jesus' name.
Amen.
Kitambo nilikuwa nadhani wanasiasa, wafanyibiashara, they offer solution to people, only to find that the only solution we can get will come from above.
Amen.
Na hakuna mahali pengine msaada wako utatoka. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Na kama sio Mungu, and allow me to tell you something, if it was not in God standing on this pulpit, such a time like this would have been very impossible.
Correct.
Kama sio Mungu amenisaidia na akaniwezesha, nikiulizwa maadui wa kimapepo, wanadamu na maadui wote wangeulizwa, wangesema huyu pasta wenu anatumia mapepo. Na mimi sina shida na mtu anasema hivi, kwa maana ninajua wakati ninakusaidia na unasaidia na unasaidika, yule alikufunga naye analia.
Kabisa.
Na ninaomba usaidike leo, na wanaokuweka kwa shida, hiyo shida irudi kwao kwa jina la Yesu.
Amen.
Can I go deeper? Niingie ndani kidogo ama nikuachie hapo?
Go deeper.
The reason is to why watu wengi hawajui ya kwamba siku kama ya leo, usiku na mchana, Mungu ametuweka mahali hapa akiarrange vile utakutana na mimi, nikuwekelee mkono na niweze kukusaidia. Na nimekuambia kama sio Mungu, hata watu wako, hata familia yangu ingekuwa imetandikwa ikaachana. Lakini Mungu amesimama na sisi.
Amen.
Na nyinyi mumesimama na mimi. Kabla sijawaombea, thank you to you all. Asanteni hata kwa kunja. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Kwa maana hata kukunja hivyo kunanipatia morali ya kuendelea na kujua hii kazi tutaitandika. Haleluya.
Amen.
Maandiko imesema wazee waliacha kwenda malangoni, lakini kama waliacha, mimi ninasikia nitafute wazee warudi malangoni.
Amen.
Leo niinue wazee, hata kama miaka yako haijakubaliwa kuitwa mazee, mzee. Uzee wa Mungu si wa miaka. Uzee wa Mungu ni wa knowledge ya kumjua Mungu na kumtambua, kumheshimu na kumfuata, kufuata mafundisho yake na kuwa na tabia ya Mungu. Unafanyika kuwa the Christian elder.
Amen.
Na ukifanyika kuwa Christian elder, I'm not talking about the boys and girls wale wamejaa Thika. Ninaongea juu ya wazee wamekaa kanisani, wazee ambao Mungu anaenda kuinua to possess the land.
Amen.
Wazee ambao Mungu anataka kuinua to restore their inheritance.
Amen.
Mungu anataka kuwarudishia nyota ili ukitembea utembee na nyota yako.
Amen.
Kuna watu nikiwaangalia hata hawana nyota. Nyota iliibiwa kitambo. Watoto wetu nyota zao zilienda. But today I've come to tell you by the grace of God that regardless of situations, circumstances that you are going through, lazima urudishiwe nyota yako.
Amen.
Kuna wakati katika hii maisha unaweza ukakaa ukakuta hata unasikia kununua dawa ya kukunywa. Waliokuwa wanakusaidia waliachana na wewe, waliowategemea mama na baba hawana shughuli. In fact, most of them, they curse us on daily basis. Wanakucurse, wanakunenea mambo mabaya. Huwezi ukapewa kijana kama yule. Kijana kama yule maybe anafaa kuwa Amerika, anafaa kuwa anajengea baba yake ngorofa, anafaa kuwa ndiye anaendesha magari makubwa makubwa, lakini nyota yake ikienda, anakuwa mzigo katika nyumba, anakupea sleepless nights, anakupandisha pressure, depression day and night. Unalala ukizunguka kwa kitanda ukifikiria watoto wako. Naye mtu mwingine amewaroga, anawafinyilia na anasema, "Whom do you think you are? Where do you think you are going?" Mpaka unaamuka, ulikuwa na morali, ile morali inakatika, unaanza kusema, "I wish ningekufa." I want also to remind you there is life after death. Kwa hivyo hata ukikufa, si ati unakufa, ni mwili inalala, lakini nafsi yako itaendelea na maisha. Ukilala leo, wale ambao walikufa leo hii kuna shughuli ingine wanafanya. Nafsi zao, it is either in two place, either you were righteous dead or you are wicked dead. So kama ulikufa ukiwa Mkristo, nafsi yako iko mahali Wakristo wako, na kama ulikufa ukiwa mwenye dhambi, nafsi yako iko mahali wenye dhambi wanakaa. So wale wanasema nataka kufa, ujue hata ukikufa kuna mahali pengine. In fact, macho utafunga, lakini maisha utaona ikiendelea mahali huko. And if you want to know about the story, Luke chapter number 16, hautasoma, andika, inaongea juu ya Lazaro na tajiri, wote walikufa na wakazikwa, lakini Lazaro anaona akiwa wapi? Kifuani mwa Ibrahimu. Tajiri anaona akiwa mahali kuna shimo na kuna moto nyingi. Wamekufa lakini wanaachwa wakiongea, "Tuma fulani aniletee maji." Yaani kumbe hata ukikufa unasikianga kiu. Si tajiri alikuwa anasema, "Abrahamu, tuma Lazaro alete maji"? Kwa hivyo ambia jirani, hata ukikufa hakuna mahali unaenda. Wewe unazeeka ukufe ondokee nchi hii shida. Unaweza kufa ukutane na shida kuliko hii. Kwa hivyo heri ufunguliwe kwanza ukiwa hai. Ngeukia jirani mwambie hakuna kuepa maisha. Maisha haina ka shortcut na stress. We kama uko na stress leo, nakupunguza hizo stress kwa jina la Yesu Kristo. Unaniuliza aje? We ngojea, utajua vile nitakupunguza. Haleluya.
Amen.
Wakati wazee walikuwa wanakusanyika, unajua wazee walikuwa wanakutananga. Hebu nisomee katika kitabu cha Numbers 11:16. Usikie Mungu anasema vile Biblia inasema wazee waliacha kukusanyika katika lango. Sikia Mungu anaambia Musa akusanye kina nani?
Kisha Bwana akamwambia Musa, "Nikusanyie watu 70."
Nikusanyie, ya Kizungu inasema gather me 70 elders, lakini najua hata ya Kiswahili kuna mahali itataja wazee. Endelea.
Miongoni mwa wazee wa Israeli.
Miongoni, watu 70 miongoni mwa wazee. Kwa hivyo Mungu anasema wakusanywe wazee, lakini Yeremia anasema wazee waliacha kukutana.
Nataka tuangalie secret iliyo hapo. Ehe.
Ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa,
Unawajua wewe ndiye wazee
na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe.
Aha. Ehe. Sikia, achia tu hapo. Wakati unaendelea kuona, wakati tunaongea juu ya wazee, nikusanyie. This is called the office of leadership. Nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee. Mungu anasema akusanyiwe leadership ambayo italeta, itapeana direction, itarengesha watu katika tabia, mitindo, mafundisho, itashare kile Mungu atashare na wao. But watu wa siku hizi, they are very discouraging such that badala muongee na mtu usikie maisha yako imeamuka, mkiongea na mtu ndio unasikia na kushusha, kwa maana wazee waliacha kukutana. So there may be watu ambao kama tuliacha kukutana, kuna wengine wanakutana na wanakutana kinyume kwa maisha yetu. Kama wakati wazee wa Kristo, wazee watu wa Mungu waliacha kukutana, ina maana shetani anakusanisha. Shetani hata mkiitwa na shetani na mukatae, anawahaya, anawalipa ndio mkutane. Juu unasikia kwenda kwa mganga lazima ulipe kitu fulani. Shetani huwa ana haya, yeye hata pembelezi, analeta watu pamoja. Lakini wazee walikuwa selected, wale Mungu ana select, but today the enemy hires. Na ukisikia mtu ameajiriwa kama mzee, angalie maisha yako. Hao ndio wanaitanga monitoring demons, kwa maana they are hired to take care of everything. So wakati Mungu anataka watu wamtumikie na watumikie watu, huwa anagather watu pamoja. Wazee wa Kikristo huwa tunawatia mafuta katika kanisa, na ile ordination huwa tunafanya in that local church, it will qualify an elder. But now wakati Mungu anamwambia Musa, select, nikusanyie, anawaambia watu mature, watu ambao wako na experience, watu wako na leadership skills, watu ambao nitawatumia na ni viongozi miongoni mwenu, kwa kabila zenu, kwa mji wenu. Kwa maana alisema katika wazee wa Israeli, na kila kabila iko na wazee. Wakikuyu wako na wazee, Wakamba wako na wazee, Wajaluo wako na wazee. Kuna kila kikundi kinaitwa wazee katika kila kabila, na kuna ile inaitwa nini? Kuna ile goal wanataka kuattain in their lives. Hallelujah. Lakini unakuta wakati wa kina Musa, wazee kama hawa walikuwa wanakusanyika. Na siku zetu sijui ni nani ameturoga, ni nani ametuinukia, ni nani alisimama akamaliza. Kwa maana wazee wa siku hizi sijui, Mungu atusaidie sana. In the book of Ezekiel chapter number 14 verse number 1. Huyu jamaa ameanza kuona wazee. Msioka. Kuja, rudi, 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 rudi. Mrudishe hapa. Kuja. Amri kutoka mbinguni. Usimunguze. Kaa chini hapo mbele, mbele kabisa. Hiyo kiti. Hiyo. Baba kaa hapo nyuma. Sikiliza, mimi ndio naongea. Kuna wazee naongea, kuna wazee nataka kukamata leo wameanza kuzumbua ujamaa. Ezekiel 14:1 inasema nini?
Ndipo baadhi ya wazee wa Israeli wakanijia, wakaketi mbele yangu.
Na msistuke huku tunaongeanga mpaka na mapepo, yani wakikuja wakikusumbua na sisi tunaisumbua.
Exactly.
Amen.
Amen.
Huku hatupenguza jirani, waambie hatupeangi shetani amani.
Hatupeangi shetani amani.
Sisi hatujakuja hapa kusema amani iwe na nyinyi nyote. Kuna wengine hawatapata amani kama wamekuja kwa ubaya. Kwa hivyo amani hapa itakuwa na kila mtu. Yesu peke yake ndiye anapeana amani hapa. Amen.
Amen.
Inasema nini verse 1?
Ndipo baadhi ya wazee wa Israeli wakanijia,
Baadhi ya wazee wa Israeli
wakanijia wakaketi mbele yangu.
Wachia hapo. Huyu ni Ezekieli nabii. Unasikia anatambua ni kina nani wamemkujia. Anasema baadhi ya wazee. Na hii ni kumaanisha hata wakati ninaongea mambo ya deliverance, you need to understand a secret about the elders. Wazee wakanikunjia na wakakaa pamoja na mimi. Hii ni kumaanisha ya kwamba kuna kipindi katika maisha lazima uelewe wazee na kazi ya wazee, function ya wazee ni gani. Kwa maana usipoelewa function ya wazee, utajipata kuna wazee ambao wanapigana na maisha yako. Na hao wazee wakianza kupigana na wewe, ujue ya kwamba mambo itakuwa mabaya, kwa maana kuna wazee. Wazee number one, wazee walikuwa katika Biblia wanafanya kazi as spiritual surveillance. They keep that spiritual surveillance. Hawa ni watu ambao katika mji wanaweza kuwa kiroho, wanachunguza, wanatembea katika ulimwengu wa roho, wanafanya musako, wanaelewa rohoni ni nini, wana survey, wanaangalia, wanajua ni nini kinaendelea.
Exactly.
Na kama hatuna wazee wa Mungu wa kufanya kazi hiyo, shetani ako na wazee wake.
True.
Na ndio maana unaona hata saa zingine ukilala utaota na watu walikufa, kwa maana walikufa, lakini shetani anawafanyisha kazi kama wazee. They gather information. Wanajua siku hizi unafanya nini, umesoma umefika wapi, watoto wako wanasomea shule gani, na ni nini munapanga kufanya. Alafu ndio waende wapangue hiyo mipango. Unaniambia pasa, mimi sijui nani anapelekanga stori zangu. Na ukitaka kujua kuna wazee shetani ameachilia, utaona tu uende kazini uambiwe kesho usikuje kazini na kazi imeisha. Unasikianga kuna mtu anakupigia simu kutoka ushangu, anakuuliza kazi inaendeleaje, na wakati ulikuwa hujasimamishwa hawakuulizangi. Mpaka hata wewe unaanza kumwambia hata nilisimamishwa. Wewe mwambie ninaishi kwa neema, wacha kupeana story nyingi. Geukia jirani mwambie wacha kupeana siri zako.
Acha kupeana siri zako.
Hati kila mtu anakupigia simu ni unajua hatuendelei vizuri, simama na mimi. Watu wengine unaambia uendelei vizuri ndio hata wamekufunga. Watu wengine unaambia uendelee vizuri ndio wanakumaliza. Na wewe unaenda ukiwaambia siendelei vizuri. Ndio maana mwimbaji mmoja alisema nimejifunza kunyamaza. Kwa maana utaambia watu siri yako. Ukiangalia wakati unasikilizanga radio, unaangalia TV, TV inakuanga na watu wanaitwa reporters. Si ni ukweli?
Yes.
Unasikia yule ako station anasema mvua mingi sana imeharibu manyumba upande wa Malindi, tuungane na reporter wetu atuletee ripoti. Sasa yule ako kwa ground akianza kuripoti anajua Malindi nje na ndani. Sasa niseme hivi, shetani ako na wazee wake hii Thika, wakianza kutoa ripoti yako kwa mchawi, wazee wa kule kwenyu Judy wanapewa ripoti na reporters wa kiroho wa Thika. Unasikia huyo msichana alikuwa omoke, lakini tunashughulikia hiyo. Upande huu wa Thika tumefunga ndoa za watu wasiolewe. Upande wa Thika Tunahakikisha kazi imebaki ni vibarua barua. Huyo ni ripota wa Thika. Sema ashindwe. Sema ashindwe.
Ashindwe. Ashindwe.
Yaani wanapeana ripoti juu ya maisha yako. That is why I've said they keep spiritual surveillance. They report what is happening. Unajua inakuanga ni information ili ushughulikiwe vizuri. Na mimi nimeamua kuwa mzee wa kiroho wa Mungu wa kupeana ripoti katika mji wa Thika, Nairobi na Kenya. Niseme Thika kulikuja wasichana wamefungwa, kukakuja wa vijana wamefungwa, lakini nimewafungua. Mwaka huu ni wa kushikanisha ndoa. Mbona hamunipei makofi na nyinyi?
Amen. Hey.
Ninachukua hiyo anointing, Mungu anifanye mzee wake Thika, nikuwe ripota mbinguni.
Amen.
Niseme kuna msichana alikuwa amerogwa aoleangwi, lakini Disemba kona harusi.
Hallelujah.
Kuna kijana alikuwa ametupiwa mapepo, lakini anafanya kazi Dubai. Kwa maana ninachukua nafasi niwe mzee.
Amen.
Wale wazee walikuwa wanakutana na Ezekieli, na mimi leo nitapeleka ripoti yako nzuri mbinguni. Nasema leo nitasimama mbele ya Mungu, nitasema yule mchawi ameshughulikiwa, yule mganga tumemshughulikia, yale mapepo tumeifukuza.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen. Amen.
Nyie hamuelewi. Mungenielewa mungekaa na mimi vizuri, ndio nipeane ripoti yako vizuri. Lakini kama unakunjanga ukitoroka, unjue ripoti yako sipeanangi vizuri. Najua sasa kuna mtu nimengonga. Uliza jirani, are you sure ripoti yako inafikanga vizuri?
Are you sure?
Unajua, ukitaka nikwambie siri Judith, ukitaka ripoti yako ifike vizuri, make sure ni best yangu, make sure na kulanga tithe yako. Si ati lazima inunue speaker, na kula tithe yako.
Exactly.
Amen.
Amen.
Na uko konzani na mzee wa Mungu huyu, umzae, because ndiye ripota wangu kwa saa hii, na ataripoti leo, na kabla hujalala kuna ripoti nataka nifikishe.
Amen. Kabisa. Amen.
Yani spiritual surveillance is very important in your life, because inanifanya kila wakati ninapokuwa kwa maombi ninapeleka ripoti zako. Ninaomba, nikiomba, nikisoma habari za huku Thika, Nairobi na Kenya za hivi punde. Haleluya. Nasema wachawi kutoka kijiji fulani walikuwa wamevamia mji wa Thika, lakini kama mzee nilikataa. Tulipigana na wao unyo unyo, mundu kwa mundu, mpaka leo ninaweza nikaripoti mwezi wa 6 kuna mtu anaenda Amerika.
Amen.
Si upokee hiyo kwa jina la Yesu. We jirani akikataa, we pokea. Kwa maana amia, mimi ni kama mtangazaji wa mbinguni, lakini mimi siko kwa station, mimi ni reporter kutoka pande hii. Amen. And that is why una furaha leo ukiwa umekaa hapa ili nikapate kupeana nini yako. Hallelujah.
Amen.
Inamaanisha kwamba pasa unatoa hii ripoti wapi? Inamaanisha nikiingia kwa maombi, antena yangu, signal zangu zinashika mbinguni.
Amen.
Yaani niko na antenna ina collect spiritual information, nina signal, ninaweza tumiwa information, I can as well tuma information kuhusu maisha yako.
Amen.
Ndio maana Mungu anamwambia Musa, nikusanyie wazee, nikusanyie reporters 70 wapeane habari kamili za watu.
Amen.
Kila habari yako iliyoandikwa kinyume, leo ninaona ninachukua antena na signal, ninaingia katika ulimwengu wa roho.
Yes. Yes.
Nataka kukufunjia ripoti zote zinaosema no marriage, ripoti yote inayosema no success, ripoti yote inayosema no breakthrough.
Yes.
Ninataka leo niachilie ripoti mpya kuhusu maisha yako.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kama unaamini, pokea katika jina la Yesu.
Amen. I receive it in Jesus' name.
God bless you. Kwa sababu hii mambo ya kiroho huwa inafaa inaeleweka na mtu wa kiroho. Ndio nakwambia mimi ni mtu tofauti, injili tofauti, kwa maana ninajua kazi yangu niliyopewa. Sikujiita, sikuja kanisani kwa maana I have no other ability. I have many things that I can do, but I know what I'm doing right now. Hallelujah.
Amen.
Ninaenda kwa nyumba yenu, ninakuta they polluted your traditions. Yaani wameharibu kila kitu kwa nyumba yenu, lakini ninakuja kuchange hiyo ripoti ya kwamba chochote waliharibu kinaweza kikatengenezeka leo.
Amen.
Kinaweza kikatengenezeka leo.
Amen.
Ninaingia kwa nyumba ya mama yako, ninaingia kwa nyumba ya baba yako, nakuta wasichana waoleki, nakuta hamupatangi kazi. Ninasema nimekuja kubadilisha habari.
Amen.
Na nipeleke ripoti ya ukweli mbinguni.
Amen.
Na niseme mwaka huu ni mwaka wa kumuona Jehova.
Amen.
Mwaka huu ni mwaka wa kukutana na Mungu.
Amen.
Mwaka huu ni mwaka wa kubadilika. Huu ni mwaka waliokudharau watakusalimia kwa heshima.
Amen.
Ni mwaka milango yako itafunguka.
Amen.
Ni malango ya kwenu ifunguliwe.
Amen.
Shakapatola kadayaza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wazee, unajua kama mzee, maandiko imesema baba zetu, soma mstari wa 7, Lamentation 5:7. Lamentation chapter number 5 verse number 7.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako.
Sikiliza, baba zetu walitenda dhambi,
Hata hawako.
hawaonekani, hakuna mahali wako.
Na sisi tumeyachukua maovu yao.
Sikiliza, these are called unpaid bills. Baba yako, sikiliza, ni kama baba yako aliingia kwa hoteli akakula na akakufa bila kulipa. Sasa wewe ndio unafanyanga kibarua ukilipa mbili za baba yako. Nikiwa mzee wa Mungu, ninaingia mbinguni nasema na watoto wangu wanangu duniani wameachiwa mambili unnecessary bills. Nimekutana na mambili ambao hawafai kulipa. Mungu ananiambia waombee maombi inaitwa debt cancellation.
Amen. In Jesus' name.
Waombee maombi ya kuondoa hizo bills.
Amen.
Kwa maana baba yako alitenda dhambi.
Yes.
Baba yako ndiye aliua mtu.
Yes.
Baba yako ndiye alikuwa mwizi. Baba yako ndiye alienda kwa mganga, si wewe, lakini anakubebesha hiyo maovu. Sema hiyo mbili ishughulikiwe
Hiyo bili ishughulikiwe kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Ukiwa mzee wa Mungu, you can notice those bills. They are called ungodly bills. Ni mbili waliacha, lakini leo tunaziprocess kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Because shetani anakujanga, anaangalia hiyo ungodly bill, anaenda anakufungulia mashtaka mbele za Mungu. Shetani anaenda mbele za Mungu kukushtaki. Si unakumbuka akipeleka shtaka la Job? Anaenda mbele za Mungu, anaulizwa na Mungu, unataka nini?
Yes.
Anasema nimeleta shtaka ya Ayubu kule duniani. Mpaka anapewa ruhusa ya kumshughulikia. Sasa kabla tujafika hapo, kabla hawajachukua action, mimi ndio nitakuwa wa kwanza wa kuchukua prophetic action in the name of Jesus.
Amen.
And when I take prophetic action, ninaingia kama nabii. Sijui kama unaniamini kama nabii ama uniamini, but I don't care. Sijakuja hapa ndio uniamini, nimekuja kufanyia mtu mmoja kazi, yule ambaye ananiamini, huyo dada ananiamini, huyo msichana ananiamini, huyo mama ananiamini, ndio nimetumwa kwake nichukue prophetic action katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Na leo ninatangaza every ungodly bill, we are going to process it, we are going to deal with it, and we are going to throw it back to the sender.
Amen. Amen. In Jesus' mighty name.
Irudishiwe mwenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ili ukakae maisha yako.
Yes.
Ili kipindi nitakapokaa duniani ukinisikiliza unasema listen to my prophet, because he's doing some prophetic action and my life is going to change and forever. My life will never remain the same again. I will never again be called hiyo majina ya madharau.
Amen.
Ambao wamekuwa wakiniita katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Shetani anatengeneza sheria na hizo, anatengeneza a certain law using ungodly bills. Anatengeneza kisheria ya kukufinyilia, kisheria ya kukuangaisha na kuongeza mateso. Lakini I have come to take a prophetic action. Niseme kutoka leo vitu vichenjaga, mambo itakumbadilikia kwa wema, maisha itabadilika.
Amen. Amen.
Wale waliokudharau waanze kujiandaa, wataitanishwa na wewe.
Amen.
Utaona wakitoa kofia wakikusalimia.
Amen. Amen.
Hao hao ndio watakubebea mfuko ukienda airport kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hao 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 ndio watakuwa wanakuomba, naomba tu nipime nguo ya light green isimame nyuma katika harusi yako.
Amen.
Waliokataa hao hao, leo ninachukua prophetic action.
Amen.
Nachukua action ya kiroho ili nisafiri katika ulimwengu wa roho, nikutane na wazee wa shetani, wajue pia Mungu pia ana wazee. Mimi hata uniite mchawi sistuki, kwa maana hata kama nitakuwa mmoja wa kutoka mbinguni ni sawa. Unakuta watu wameua kanyoka, wanaweka kwa mlango yako, wanafunga uzi, wanaweka kwa njia. Nitafunga kali kuliko hiyo yao katika jina la Yesu. Ukiniuliza utafunga lini, we niachie. Wacha antena yangu na singino zangu zishike, nianze kuripoti. Nitakuwa ripota mzuri wa maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Am I talking to somebody?
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kazi ingine ya mzee nimalizie na hii ambayo nitaenda kukufanyia, the function of the elder today is that I'll call forth redemptive gifts. Calling for redemptive gifts. Ya kwamba kuna karama za watu zilishikwa, zilikamatwa. Gifts are God given talents. Hallelujah.
Amen.
Ushaiona mtu hajaokoka lakini ako na gift ya kukimbia.
Yes.
Anakimbia, anajenga magorofa. True or false?
True.
Hajaokoka lakini ako na gift. Lakini ukikuja kwa Wakristo walifungwa mpaka gift zao zikafu.
Kafungwa.
Yaani unakuanga tu na mdomo nzuri kuliko ya Churchill. Uko na sauti nzuri kuliko ya Trick, anaitwa Trick sana, anaitwa nani? Haka kijana kanachekesha watu, na unajua hata unaweza chekesha watu kukaliko. Lakini anaenda na Mercedes, wewe bado unaenda na kiatu imeraruka. Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Kuna watu ndani ya kanisa wako na gift. Gift zenu zinawastahili kufanya kazi, mnalete millions in the church, in the house of God. Unalipwa mamilioni, unakuja unaniambia man of God, nataka kubadilisha viti zote za plastic na usiambie watu. Na kufanyia hesabu titi nakwambia ni nusu milioni. Unaniuliza nikuwekee kwa akaunti gani, nakwambia weka kwa ile ingine na uongeze ngiri 100 yangu ya kukula nikiendea.
Amen. Napokea. Napokea.
Amen.
I receive.
Mnakuja mnakuta viti zote za plastic ziliondoka, na ni mtu mmoja alifanya, na yeye pengine alifunguliwa gift ya kukimbia, akaenda marathon pale Beijing akakimbia, akakuja number 1, akawin gold na akaongezwa mamilioni ya pesa na akalete tithe. Si upokee hiyo kipawa kwa jina la Yesu.
Pokea katika jina.
Na ni kazi yangu ni kuangalia na nikufungulishie kipawa yako. Kuna watu wako na vipawa za biashara, kuna watu wako na vipawa za walimu, kuna watu wako na vipawa za madaktari, kuna watu wako na vipawa za uimbaji, lakini mpaka leo kipawa yao ilifungwa. Ulifungwa. Kusema kweli, unafungiwa kipawa mpaka ukitaka kujua kipawa inafungwa, inafungangwa mpaka unafungiwa nyumba. Na leo nina furaha kwa sababu shetani hana bahati.
Naangalia vile mumekaa, naona vipawa, naona watu wakiwa US, naona watu wakiwa Dubai, China.
Amen. Amen.
Naona watu tu wakiwa China wanaimport tu makonteina ya mali mali tu inakuja na bahari tu. Kazi yako ni kuingojea Kenya, unakuja unaibadilisha inakuwa pesa. By the way, can I tell you something?
Yes.
A level yetu, we don't need even tumalize kuhubiri tunasema ati nani atatoa nani atoi. Hiyo si story, hiyo ni story iliyopitwa na wakati. Nafaa tu ninasimama ninahubiri, watu wawili wanatoa sadaka, wengine nawaambia mtatoa kesho, kwa maana hiyo imetosha. Lakini hata kukuja fare ni shinda. Unasema tu tukaone pasa, unauliza sasa tu hata sadaka ya kuleta kwa pasa ni shinda. Yaani ile tu, hata si ile umeitishwa, ile tu Biblia inasemanga usiende nyumbani ya Mungu mikono mitupu. Hiyo hata hiyo ya mikono mitupu ni shinda. Hata tayari naona mikono nyingi hapa tupu na ishaingia, ishavunja sheria. Lakini ushukuru Mungu, leo nitakuombea.
Amen.
Nasema leo nitakuombea kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Redemptive gifts ni kipawa kiko ndani yako. Sikia, as the name suggests, redemptive gift ni kipawa kiko ndani yako, kina redeem maisha yako kwa kupata kila kitu ambacho unahitaji. Yaani ukihitaji pesa, kuna kitu Mungu aliweka ndani yako, unatumia that talent, you are paid, you redeem your life.
Exactly.
Hallelujah.
Amen.
Wale wanakaa chini wakingojea Mungu, ninawahurumia sana. Bwana Yesu asifiwe. So when I'm talking about that redemptive gift, it is that God given talent. Ni talent hujapewa na pastor, ni talent unapewa na Jehova, ni talent Mungu ameweka ndani yako. Hapa kuna watu, my wife Penina, by the way, anaendelea anashuka tu watu nywele. Ukimuona kwa TikTok, si mnamuonanga kwa TikTok?
Yes.
Yaani inakaa tu ni jokes. Na juzi nimeangalia nikamwambia, na hii kazi yako ni kama unanichokoza, unahitaji kasimu kangiri 100 hivi kakuchukua TikTok vizuri. Juu anashuka mtu vizuri, anakupaka hizo tu, anarembesha mtu kucha hivi na anaweka kwa TikTok. Naona watu wanamuuliza, where can I get you? Nikajua huyu mama nikikaa na yeye vizuri ako na kipawa, anaweza kula nitoe kitambi.
Exactly.
Mbona hakuna amen?
Amen.
Ama ni vile kipawa yako imefungwa? Hebu uliza jirani kama ako sure kipawa yake kama inafanya kazi. Kuna watu wako na talent, na wakati unainua mikono unaambia Mungu nipe pesa, Mungu hapeani pesa. God gives you talents. God will give you that talent is God a redemptive gift. Mungu anakupea gift. Now that gift is your talent that ukifanyisha kazi vizuri you become a millionaire.
Amen.
Lakini wazee wa shetani wakiona hiyo kipawa wanaikamata, wanaifunga. Lakini mimi nikiwa mzee wa Jehova, ambaye mimi ndiye ripota wa Thika kwa sasa, na kama kuna mwingine ainue mkono, ambaye mimi ndiye ripota wa Nairobi kwa saa hii, na mimi ndiye ripota wa Kenya kwa saa hii. Ile ripoti utasikia habari kamili saa 1, utasikia Prophet Mwangangi amesema mwaka huu kutakuwa na harusi milioni 2 ambao walikuwa wameambiwa wataolewa. Kutakuwa na mabiashara bilioni 1 kwa wale walikuwa wamekamatiwa vipawa za biashara.
Amen.
Shatalakado shatalabayanta. Hallelujah. Wakati, sikiliza, wakati hitaji, unisikilize kwa maana sitaki uniulize maswali. When need arise, umekuja kanisani ukiwa na problem. Now you have come to me. What I normally do, I will make a prophetic pronouncement. Ninaingeuza kiroho kwa kupitia kwa maombi ile ninaomba.
And this decision is by the decree that I make today. Na decision yako ya kesho ni kile nitasema leo, sio kile mganga amesema, sio kile adui amesema, sio kile mama yako alisema, sio kile mwalimu wa mathi alisema, ni kile profeti wako atasema.
Amen.
Because when I'm doing what we call, we are releasing redemptive gifts. Tunafaa tuelewe hizo vipawa. Kipawa kinafanya mtu asurvive, na kipawa kina kusustain in the world of survival.
Exactly.
Amen.
Amen.
So when you are surviving, you are sustained. Are you ready?
Yes.
Wakati hizo vipawa ziko ndani yenu na zinalipuliwa, huwa zinalipua uchumi unakuwa mzuri. Ikilipuliwa huwa inabadilisha hata maisha ya mtu, inaenda juu. And when people live in rebellion against God, naye shetani, kumbuka mahali tulianza, nilisema hivi na nataka unisikilize vizuri. Nilisema wakati shetani anafanya spiritual surveillance, huwa anashika what we call ungodly bills, anasiproduce zinakuwa sheria, na ile sheria anakushtaki mbele ya Mungu. Kivuti kiosonywe, chukua maji. Huwa anaibadilisha inakuwa namna hiyo. Lakini wakati watu wamekunja kwa Mungu, wanafunguliwa, hata mvua huwa inaachiliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata baraka huwa zinaongezeka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Sema kwa sauti amen.
Amen.
Then ya mwisho ambayo itafanyika siku ya leo, nikiwa mzee wa Mungu, huwa ninapeana spiritual direction. Somebody shout spiritual direction.
Spiritual direction.
Kila mahali ukitaka kufaulu kwa biashara, kuna watu ambao wanaitwa advisors. They give you direction ya biashara, wanakupatia direction ya maisha like counselors. Kuna kitu hata kwa marriage unakuta mtu anakupatia direction. But now when it comes to spiritual direction, we give spiritual direction to the church and the people and also the government.
Correct.
Amen.
Amen.
Lakini when you don't become one of the elder, eh? When you refuse to become one in the kingdom of God, utakuwa one in the kingdom of darkness. Kwa maana ya shetani, si unakumbuka maandiko ingine iko kwa Ezekiel anasema niliona wazee 25 wamekaa kwa lango, kazi yao ni kutunga maovu. Juu wa Kristo wameacha kuproduce wazee, shetani ameanza kuproduce wazee wa kushughulikia watu wengine, wa kupeana direction. In the book of Ezra chapter number 3, Ezra 3:10 to 13. Nataka utusomee hapo alafu niombee watu. Ezra 3:10.
Hata wajenzi waliouweka msingi wa hekalu la Bwana wakawaweka makuhani wamevaa mavazi yao, wenye baragumu, na Walawi wana wa Asafu wenye watoazi, ili wamhimidi Bwana kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli. Wakaambiana wakimhimidi Bwana na kumshukuru, wakasema, kwa kuwa ni mwema na kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele, walimhimidi Bwana kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za baba waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza wakati wa msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu, na watu wengi walipiga kelele za furaha, hata watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio vya watu.
Maana watu walipiga kelele kwa sauti kuu, na kelele zao zikasikika mbali sana.
Okay, ukisoma hii maandiko vizuri utaona King David of Israel, the king of Israel, alikuwa ameamuru wakati misingi ilikuwa inawekwa, wakati wanajengea Mungu hekalu. Kwanza aliappoint wazee na wakapewa duties, they were allocated the duties. And this can stand as a practical example ambao inaweza ikademonstrate in every kingdom there must be some elders. Lazima kukuwe na watu wamepewa assignment. Even in the kingdom of darkness, shetani kabla hajaanza mradi wake anachangua wazee wake ambao ni wachawi, ambao wanatunga maovu kinyume na maisha yako. Wakati misingi inawekwa, wazee wanakuwa in place. And that is why God himself akiwa kule mbinguni anapenda kuona wazee pia wake wakiomba, wakiweka misingi ili kupatikane. Kuna mataifa mengine ninajua ya kwamba kuna kuanga na campaigns, na kabla mtu hajachaguliwa kuna mambo inawekwa in place as the foundation of that kingship, of that government. Na hii watu wengi wanakuwa two spirits, whether ni wa God ama ni wa shetani. Na ndio naona wazee kazi yao wanakuwa invited just they could come to identify with other people and give direction to other people. Ndio unaona kila mahali wazee wanaweza kuwa ni intercessor, wana travel in various parts of the state and they deal with things that needed to be dealt with. So in the realm of the spirit, nikisema mimi ni mzee wa Mungu, ninapoingia katika ulimwengu wa rohoni, kuna vitu ninaonyeshwa katika maisha yako hazijawahi tatuliwa, zinahitaji kutatuliwa leo. Kuna mambo katika boma yenu na katika nyumba yenu, nikiangalia vizuri ninaona iliharibiwa na waganga, wakati Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi na wakakufa, lakini sisi ndio tunabeba maovu. So ina maana ya kwamba I need now to go in the realm, to travel in parts of your life, in your family. Yani niko hapa, lakini ukiniruhusu niende nyumbani kwenyu Ambrayo, na nikifika kwenyu nyumbani nikutane na tule tuzee. Kama sasa umetoka ushango, kuna tumzee huko tunachota chota mchanga. Sasa kunahitajika mzee wa kutoka mbinguni aende akashughulikia wazee, kwa maana wasiposhughulikiwa watakushughulikia. Ndio unaona watu wengi wakienda ushangu wakirudi ndio mambo inaanza kuharibika. Unaenda home, unarudi unaambiwa utasimama hii wiki usikuje kazi, ulikanyanga nyumbani. Unaenda nyumbani unakuja mnakosana na mzee bure, na anabeba tunguo anahamia kwa Kamene, na ni hivyo ameenda, hii imeenda. We kazi yako ni kushinda umepanga laini, tumuitishe tumuitishe. Kabla hatujamuitisha nikwambie kitu, eh? Kabla hatujamuitisha lazima unikubali nikuwe mzee wa Mungu katika maisha yako. Ninaweza kupeana habari kamili za Thika kule kwa station ya mbinguni, kwa maana singino yangu imeshikana na antena yako, na tunamwabudu Mungu aliye hai. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kuna network huwa zinakataana. Uliza jirani kama network yake inakubaliana na ya bishop. Kuna network huwa zinakataana. Unakuta hii network ya hii simu kwa hii simu ingine inasikika kama kelele, lakini kama ni Airtel to Airtel unasikia iko sawa. So antena yako na satellite na singino yangu lazima zote ziwe zinakubaliana, ripoti ipokelewe mbinguni. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wakati hauna mtu wa kukushughulikia, your opponent, your enemy wanakuanga na nguvu nyingi, hata wakitaka kukuroga unarogwa haraka, kwa maana opponent wako usiku na mchana wanapigana na wewe usiendelee.
Maombi yangu ni kudeal na kila kitu ambacho kinapigana na maisha yako. Na through the elder ambaye mimi ndio mzee, na gate yako ni ile kanisa unaenda, na mimi ndio mzee katika gate. I'm not a politician, I'm not anything, I'm just an elder. And I only take side with God. I don't take side with men. We ukikuja unataka nisimame na wewe, ujue ya kwamba nasimama na wewe kwa sababu na wewe umesimama na nani? Na Mungu. Si mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hebu ambia jirani, I, my elder must take side with God.
My elder must
Mimi lazima nisimame upande wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Na wewe ukija ukuja ukiwa upande wa nani?
Wow.
Why? Because I want to safeguard your life. I want to safeguard your property. Nataka nishikilie kambiashara kako. So I take side with God to safeguard your life, to safeguard your land and your family against or from every satanic pollution. Kwa maana nisiposimama nikiwa upande wa Mungu, naye shetani ameachilia, wachawi wameachilia, waganga wameachilia, mishale imetumwa. So lazima nitake side na Mungu, ndio na mimi nizuie mishale yote ya shetani. Kwa hivyo qualification ya kuenjoy leo ni kutake side with God. Amen.
Amen.
Once that is said and done, hallelujah, I will alert the people. Niwaambie kuna vitu kadhaa ninaona shetani amepanga, lakini napeana alert, direction. Hallelujah.
Amen.
Sometimes unaona Mama Brian unaweza sema utoe sadaka, hiyo ni direction nakupatia, kwa maana walikuwa wanataka kuja kuingililia pesa zako, kambiashara kako. Nikikwambia hivyo usiseme hey, na mimi nilitoa sana. Unakuja nakwambia nitoa sadaka, unaambia hata kule kwingine niliitishangwa, na siurudi huko uliitishangwa. Ujue niko hapa nikupatie direction, nikuonyeshe ile njia utapita, na nikupatie warning kama kuna mambo mabaya inakuja. Nikikwambia ninaona wanataka kukukosesha amani, lakini tupite hapa na amani itarudi. Pokea amani kwa jina la Yesu. Nikwambie ninaona unataka kufutwa kazi, lakini kabla hawajakufutwa, yule anapanga kukufuta tutamfuta. Haleluya. Unajua malaika, mimi naweza kuwa kama malaika wako. Malaika aliona Yusufu na Mary vile wameenda Misri kuficha Yesu asiuawe na Herode, mpaka Mungu akamwambia malaika, enda umwambie Yusufu achukue mama na mtoto na warudi Misri, kwa maana yule alikuwa anatafuta kuua mtoto amekufa. Na mimi nataka nikuje kama huyo malaika, nikwambie wache kuongopa, yule alikuwa anataka kukuua amekufa. Walitafuta kuua Yesu. Sasa wewe nikuulize, wangeua Yesu, injili kama tamu hii na umbiri ungeisikia wapi? Hii ungesikia wapi kama wangeua Yesu? Lakini badala waue Yesu, Herode ndiye alikufa. Ninatabiri kabla hawajakuua, wanaokuinukia waende, wanaokupiga vita waende. Nasema wakuondokee. Ndio ufike mahali unaenda, kuna mtu ataondoka. Ndio upate destiny yako, kuna mtu ataondoka. Najua wale wako kwa TV wanauliza kwa nini unasema wataondoka? Kwani ni wewe? Unasikia mtu kitu inamuuma anakuanga ni kama ye. Ushaiongea kitu ukasikia mtu mmoja ameumwa, ujue ni yeye. Usiongope, waliotaka kuua mtoto wamekufa, sio mtoto amekufa. So rudisha mtoto kwao. Nitakuombea, utarudi kwenu na magari, utarudi kwenu na pesa, utarudi kwenu na manyumba, utarudi kwenu na mali. Kama unaamini sema I receive it. Kama unaamini pokea kwa jina la Yesu. Kama unaamini pokea.
Nasema hii njia ya Matuu utaipitia na Mercedes, utaipitia na ya, utapita na V8. Njia ya kwenda Murang'a utapitia hapo na Mercedes. Nasema njia ya kwenda Machakos utapitia na Land Cruiser. Njia ya kwenda Western utaipitia na machine, si ngari, machine. Ambia jirani kuna tofauti ya ngari na machine. Sikiliza, tofauti ni nini? Gari huwa unainama hivi ukiingia, mashini unashikilianga ukiingia. Pokea mashini kwa jina la Yesu. Nasema pokea mashini kwa jina la Yesu. Nasema pokea mashini. Sasa nasikia naweza wekelea mtu mkono. Sasa nasikia naweza pita na mchawi. Kapo za kata. Yaani unasikia tu, yaani ule walitafuta kuua Yesu wamekufa. Waliotafuta kuua Yesu ndio walikufa. Yesu angeuawa akiwa katoto kandogo kabla hajafikisha miaka 3. Lakini Mungu akaorganize. Na God is the same yesterday, today and forever. What he did with Jesus is going to do with you. Nataka nikufungulie milango. Kuna pesa ya mtu imeshikwa itaachiliwa. Nasema kuna biashara ya mtu ilikamatwa itaachiliwa. Kuna kazi ya mtu ilikamatwa itaachiliwa. Kuna ndoa ya mtu iliingililiwa. Leo ninaenda kuachilia fire. Wale wanakuingililia hawana bahati. Na kile kitawafanyikia usiniulize swali. Mimi ndio naitwa Steve. Mimi ni muzae wa mbinguni. I'm the elder. Nimesimama duniani. Mimi ni reporter. Mimi ndio natoa ripoti za duniani. Ukisikiliza news za mbinguni utasikia tuungane na ripota wetu wa Thika, Prophet Stephen Mwangangi, atupatie ripoti za lunch hour ya leo. Ndio nitapeana ripoti yako, niseme yule mchawi alikuwa amenunua nyungu kukumaliza, tulimumaliza. Haleluya! Nataka nipeane ripoti juu ya maisha yako. Nataka nipeane ripoti ya furaha. Nataka ni change maisha ya mtu. Nataka niombee msichana kwa hii kanisa aolewe akiendeshwa na limousine. Ayayayayayayayaya. Yaani tu watu walisema utaolewa. Hiyo siku wanaona kingari kinasukuma, kinaongozwa na askari. Wanauliza huyo ni nani? Wanaambiwa anaitwa Ann Wanjiru, na hiyo ni harusi yake, na hiyo ni limousine yake. Sema ripoti leo itengeuke. Sema ripoti yangu leo haitasomwa na wanganga tena, haitasomwa na maadui tena. Kama unaamini sema ndio. Najua watu wengine wanasemanga ni kiburi. Wewe tafuta yako. Huwezi hubiri pole pole, hawa watu wachache hivi unawaambia bado sijapiga kelele. Kwanza Biblia inasema pigeni kelele. Azizi hatujapiga kelele. Kelele nao tutapiga. Ile siku utaona nikiwa kwa harusi yako, ndio utajua na njua kupiga kelele. Ndio utajua kelele nayo sipigi kwa bahati. Ninatimiza maandiko inasema pigeni, lakini kelele za furaha, si zile za kule Western za mazishi za nduru, si hizo kelele. Nasema zile hizi ni kelele za ushindi, kelele za ushindi. Walio nyumbani wapokee hiyo neema kwa jina la Yesu. Walio kazini, walio hospitali, walio kwa mabiashara, walio barabarani, wapokee hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Tuma sadaka zako kwa namba unaoona hapo juu, na neema ya Bwana itoshe. Shalom, shalom. God bless you.